Pichani ni Dr. Viktor Frankl, ni katika watu wachache sana waliofanikiwa kutoka hai katika gereza moja kubwa sana nchini Poland na maarufu kwa jina la gereza la ukatili na kuchoma watu. Aliandika hivi katika barua yake kwa ajili ya walimu wote ulimwenguni. Anasema, macho yangu yameona mambo ambayo hayafai hata kidogo kuonwa na mwanadamu yeyote yule. Nimeona vyumba vya gesi ambavyo vimejengwa na mainjinia bora zaidi wa ramani na ujenzi. Nimeona madaktari bingwa sana ambao waliwapa sumu kitaalamu sana watoto wanyonge na wasio na hatia, na walifanikiwa kirahisi sana kuwamaliza watu wasio na hatia katika matanuri ya kuchoma watu. Na haya yote ndiyo yalinipa mashaka kwenye elimu. Anaendelea kusema, anasema, wazazi na walimu, kabla ya kusomesha watoto wenu wawe madaktari na mainjinia, basi kwanza wafunzeni kuwa binadamu. Wafunzeni kuwa binadamu kuliko kuwa wasomi, ili wasije kuwa wagonjwa wa akili na watu wasio na huruma. Kuwa daktari au injinia sio kazi kubwa sana. Inawezekana kwa jitihada za miaka kadhaa tu kuwa daktari au injinia. Lakini wafundisheni watoto wenu na wanafunzi wenu kwamba utajiri wetu mkubwa zaidi ni ubinadamu na tabia zetu nzuri. Na hii ni nadhari yangu pia. Msiangalie kutafuta madaktari na mainjinia tu, kwa sababu sasa hivi kila pembe ya dunia wapo, tena hata kwa pesa wananunuliwa, na wengine hata elimu hawana, na wengine wana elimu hata ajira hawana. Basi sisi wazazi pia inabidi tuwe makini sana na watoto wetu, na sio shule tu. Sisi pia tuna jukumu la kuwafundisha watoto ubinadamu na tabia njema.